Na Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameelekeza mwanasheria mkuu wa nchini Tanzania kutupilia mbali kesi za wafungwa 23 waliotiwa gerezani kutokana na misingi ya kisiasa kwenye uchaguzi wa mwaka jana. Rais Samia alitoa agizo hilo jioni ya Jumatano, muda mfupi tu baada ya kutua Dodoma kutoka Nairobi, masaa machache baada ya wanaharakati nchini Kenya kumwomba kuachilia huru zaidi ya wafungwa 200 waliotiwa gerezani na serikali ya marehemu Rais John Pombe Magufuli. Wakiongozwa na shirika la Haki Africa na Defenders Coalition, wanaharakati hao waliwahutubia wanahabari Jumanne wiki hii pindi tu alipotua nchini Rais Suluhu na kumtaka pia awaachilie huru wanahabari waliotiwa gerezani kwa kuonekana kukiuka masharti yake Magufuli.
Kuja hapa kuongea na Rais Mama Samia Suluhu ili aweze kuwasamea wale wafungwa wa kisiasa, wanaharakati na wanahabari walioweza kukamatwa wakati wa fujo ama wakati wa uchaguzi wa mwaka uliopita. Tunasema kwamba wengi walioshikwa walishikwa kwa tuhuma tu za kisiasa, kwa sababu sote tunajua wakati wa awamu ya tano ya Rais Magufuli kumekuwa watu wamenyimwa amani, wamenyimwa freedom na kila aina ya peace wanaweza kuwa wanataka. Tumeona kuwa watu wengi pia waliweza kupotea wakati huo wa awamu ya tano, lakini sasa vile mama yuko mamlakani, tumeona kuwa amechukua mrengo tofauti wa kisiasa. Kwanza alipoapishwa alisamehe watu fulani na kuna wengi bado wako ndani. Sasa tuko na nakala hapa watu zaidi ya 200 ambao wako jela sasa hivi. Mashtaka yale kwa Kiingereza yanaitwa trumped up charges.
Tumechukua fursa kuweza kuzungumza naye na kumuomba awe ni mfano na kielelezo kiema hapa katika bara la Afrika, kuonesha jinsi wanawake wanaweza kuongoza na kuweza kufanya mambo yanayoheshimu haki za binadamu. Sisi tunamtambua kama ni rais wa Tanzania, lakini vile vile kiongozi wa Afrika Mashariki na bara la Afrika. Na kwa vile amefika hapa nchini Kenya, tunataka kuchukua fursa hii kando na kumpongeza, pia kumwambia awe ni mfano mzuri kwa wanaume, wale marais wanaume ambao labda wanaendelea kunyanyasa wananchi wao, yeye awe katika mstari wa mbele kuwaonesha kwamba tunaweza kuongoza na kuheshimu haki za binadamu. Na tunamuomba hawa ndugu ambao walishikwa wakati wa uchaguzi wanaozidi 200, tafadhali aweze kuangalia kesi yao na afanye bidii ili waweze kuachiliwa. Ahakikishe kwamba idara ya usalama imeweza kuangazia hizi kesi na wale wote ambao wameshikwa kwa tuhuma tu waweze kuachiliwa.
Tanzania forward. Forward. Tanzania forward. Forward. Viva, viva, viva.